Moyo wangu umekufurahia. Hey! Sina haraka kuondoka mbele zako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza tena, ongeza.
Namba 7, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kwa namba 7 mtumishi wa Mungu. Mimi naitwa Charles Victor Machaku.
Aha.
Napenda kutoa ushuhuda mkubwa sana.
Ndio.
Wale walioko kwenye hii tano wanajua.
Wale ambao tulikuwa na hii.
Wale walioko kwenye tano wanajua. Walioko kwenye tano wanajua kilichotokea hapa.
Watu wanajua kilichotokea hapa.
Wanajua kilichotokea hapa, wenye hii wanajua.
Wale wenye hii. Aha.
Na leo hii inaenda kufanya kazi kwa ushuhuda huu unaotoa kwa jina la Yesu.
Aya.
Tulikuja hapa siku ya kwanza nilimleta kijana akiwa amechukuliwa msukule kabisa, hajitambui.
Yes. Ah. Alichukulia msukule.
Kwa sababu alikuwa ni Tanga anasoma.
Ah. Anasoma kule Tanga.
Tanga amesoma, alikuwa afanya mtihani form 4 kwenye kipindi cha juzi.
Aha.
Alishindwa kufanya mtihani kabisa, alikuwa ni zezeta, hajitambui.
Hey.
Aliwahi kukimbia huko akakotoka, amevua nguo kabisa huko.
Amefungwa anakimbia tu.
Anakimbia.
Hajitambui.
Hajijui kabisa.
Ah.
Na tulimleta hapa kwamba hawezi hata kuongea chochote, hajui chochote, ni zezeta kabisa.
Ah. Walifanya na bubu. Oha.
Lakini baada ya maombi mtumishi wa Mungu nabii namba 7, siku ya kwanza alitapika vitu hapa, vikatoka huko ndani na akaanza kuongea taratibu.
Ah. Hapa. Aha. Yeah. Hey, alikuwa aongei, alikuwa amezibika.
Lakini alikuwa hawezi kuongea chochote.
Lakini baada ya maombi siku hiyo hiyo, siku ya kwanza akaanza kuongea.
Ya kwanza tu alipotapika alianza kuongea kidogo.
Na ilikuwa mnambeba tu, ajui, aelewi, aongei.
Hajui chochote, zezeta kabisa.
Huyu yule kijana ambaye alikuwa anamwambia unaitwa nani ajui?
Hajui chochote.
Ha? Kichwa imeruka, nani amemleta? Njoo. Aha.
Anaitwa Victor.
Victor, kichwa imefanyaje?
Ameshindwa hata kufanya masomo form 4.
Ha?
Anaanguka, hawezi kusema, hawezi kuongea.
Leta maji ya birika. Ameanza lini?
Kama karibuni wiki mbili sasa.
Wiki mbili sasa.
Au karibuni.
Atafunguliwa.
Samia, asante Yesu.
Maana tunayo hii. Wiki hii tunayo hii.
Alikuwa hajui kabisa.
We, unamkumbuka?
Alikuwa hajui kitu.
Unamkumbuka? Unamkumbuka ile bubu, ile bubu, ile.
Alikuwa hajui chochote.
Ehe.
Baada ya maombi ya siku ya kwanza, tukaja tena siku ya pili, maana hatujawahi kuacha hata siku moja mpaka leo.
Eh. Kwenye hizi tano.
Tano zote tumeshika.
Ulikuwa unapiga hizi tano umevunja zote. Hey. Come on. Aha.
Lakini ninachozungumza sasa hivi anaongea, hata ndugu zake, baadhi ya ndugu zake wakipiga simu nampa simu anaongea nao. Anashuhudia. Na yuko vizuri kabisa.
Kweli usiniambie mzee.
Kabisa.
Usiniambie mtoto anaongea.
Anaongea kabisa kwa sababu hata kuna siku alitushuhudia asubuhi, walifuata watu usiku na gari kwenye maono, wakaambia tuondoke, akasema siondoki. Na hakuondoka kweli. Kutokana na hayo nikashangaa anaendelea kufunguliwa mpaka leo hivi, atampa maiki ataongea mwenyewe.
Hey, anaitwa nani?
Anaitwa Victor.
Hey, wewe habari? Wewe. Wewe.
Mimi namshukuru Mungu sana.
Hey.
Kweli jambo kwa hapa mimi ni ushuhuda ambao kwa mara ya kwanza nimeushuhudia.
Eh. Ah.
Kweli naamini kabisa.
Umewahi kuja hapa wewe ni mgeni?
Mimi ni mara ya kusema nimekuja baada ya huyu kijana kupata ndio imeleta hapa na nilielekezwa tu.
Shida ya huyu ndio imekuleta.
Na nimeamini kwa yale maneno yanayosema kwenye Hesabu 23:23 hakuna uchawi wala uganga katika Israeli. Maana sisi tunafikiria uchawi unatokaje?
Umeamini hamna?
Tanga kabisa, Tanga huko kwenye kitovu cha uchawi, lakini umeisha hapa.
Mungu wa mahali hapa anajibu wewe. Mungu wa mahali hapa anajibu.
Mungu we. Hey. Mungu we. Mungu we. Mungu we. Hey. Come on. Amen. Unaendeleaje mtumishi?
Nipo vizuri.
Wow! Wow! Wai, wai, wai. Na wewe mzee anajua. Unajua wewe ambao hujui, unafanya mzaa. Mtu analetwa bubu, kichaa uchi, ajui lolote, ajui baba yake, ajui jina lake, ni hivi.
Oh.
Kwa hiyo unamwekea kitu hawezi kula. Hey, Victor vipi?
Kwema kabisa.
Yelelelele. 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 Fire! Yelelelele. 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 Fire! Hebu imba mwambie, imba. Sema, imba. Wow! Basi tena, basi tena, basi tena.
Nimepona kabisa.
Umepona?
Niko vizuri.
Baba, aya! Aya, more fire. Hey, mzee, unaonaje mtihani wa mara moja?
Mimi namshukuru Mungu sana.
Mama yuko wapi?
Mama yuko pale chini.
Wewe mama njoo. Wewe mama. Huyu ndio kijana wako?
Ndio mwenyewe mtu.
Unamwonaje sasa?
Yaani na furaha siwezi hata kuongea.
Huwezi kuongea.
Yaani ndio yule yule.
Ndio yule yule, ndio yule. Ndio yule anacheka.
Ndio huyo anacheka.
Ndio yule anaongea.
Anaongea. Leo ametafuta hata nguo mwenyewe, viatu.
Amevaa mwenyewe viatu.
Mwenyewe kabisa.
Oh. Oh. Sema fire. Hebu wasalimie hawa watu, wasalimie wale kule.
Shalom, shalom.
Wow!
Tuko pamoja jamani.
Wow! Oh! Akitoa mguu, naweka mguu, akitoa mguu, naweka mguu. Tuna Yesu, hatutaogopa. Akitoa mguu, naweka mguu. Hebu sema, akitoa mguu. Nenda na kijana wako. Hebu kijana shika mama baba, nendeni. Nendeni. Aya, aya.
Ai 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 ai.
Ai, sasa neno maombi kiboko yao.
Kiboko yao.
Sasa angalia. Ngoja, njoo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu siku ya leo. Mungu aliniponya kansa ya kizazi.
Kansa. Kansa.
Ndio.
Wewe unajuaje ni kansa?
Ilikuwa ni kansa kwa sababu mwaka 2011 Mungu dalili ambazo nilikuwa naziona,
Aha, kwa hiyo ulikuwa unaona kabisa jambo lenyewe.
ilikuwa inathibitisha kabisa kwamba ile ni kansa.
Okay. Okay. Kwa kila kizazi.
Ndio. Na ilisababishwa na uzazi wa mpango.
Aha.
Nikaendelea tu kumsihi Mungu tangia mwaka 2011.
Aha.
Juzi mwezi ule uliopita mume wangu akawa amenileta mahali hapa.
Ah. Huyu baba.
Ndio. Akawa amenileta mahali hapa.
Aha.
Na kuna baadhi ya watumishi kama watatu pia waliniambia, wakaniambia, mama, mbona tunaona una kansa ya kizazi? Kazana kumuomba Mungu, ukimuomba Mungu lazima Mungu tu atakuponya.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nakazana kumuomba Mungu, ndio siku hiyo nikaja hapa.
Aha. Aha.
Nilipokuja mahali hapa
Huyu baba alikuleta huyu.
ndio ukaniombea.
Aha. Maana yake huyu baba ndiye anakujaga hapa. Wewe Kwa kujaje hapa?
Nilikuwa nakujaga, nikawa nakuja katikati ya wiki.
Ah, okay. Sawa.
Ndio siku hiyo tulipokuja ukaniombea, baada ya kuniombea ukanipa mafuta yale ya tambarare.
Tambarare. Mafuta ya tambarare.
Ndio.
Sasa ni tambarare.
Ndio.
Angalia hiyo mafuta ya sasa ni tambarare ilivyofanya maajabu.
Ukaniambia nipake ndani ya siku 21. Nilipoanza kupaka, nilipofika kwenye siku ya 11, nikasikia msukumo nikapime. Nikaenda hospitalini, nikamwambia dokta naomba unipime.
Ndio.
Dokta akaniambia mama wewe ni mzima, mimi sikupimi. Nikamwambia dokta lazima unipime kwa sababu mimi natafuta ushuhuda.
Yes, nipime hapa.
Dokta akanipima. Nikaingia kwenye ultrasound, kizazi kaonyesha ni kisafi. Nikarudi tena kwa dokta.
Wewe,
Nikaingia kwa dokta. Dokta akaniambia mimi sikupimi kansa kwa sababu ultrasound imeonyesha kwamba wewe huna chochote.
Yes! Piga kelele za shangwe kwa ajili ya uponyaji wa kansa.
Nikamwambia dokta, nimekwambia ni lazima utanipima kile kipimo cha kansa na
Lazima. Unajua kuna wale tunamwambia nenda kapime HIV, una nenda kapime.
Ndio dokta akaniingiza kwenye kile kipimo cha kupima kansa, akaniambia mama huna kansa yoyote na kizazi chako ni kisafi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu nilikuwa nateseka na overbleeding ambayo haikati ndani ya hiyo miaka, nikiwa mkavu ni wiki moja. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu.
Oh. Hakuna tena ile damu. Yaani inatiririka kama maji masaa yote. Oh, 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 oh.
Tangia nimepima mimi ni mkavu mpaka leo. Kwa namshukuru Mungu sana wana.
Mzee anasemaje?
Namshukuru Mungu kwa uponyaji.
Mama sasa hamna shida. Barikiwa mwanangu.
Amina.
Usijali.
Amina.
Shika mume wako nenda. Peleka kule.
Amen.
Yaani nikikwambia vitu ambavyo sasa imagine kansa alikuwa masaa yote yeye ni mimi wakati.